Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina waziri wa mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati anazungumza bungeni akijibu swali la kiongozi wa upinzani alisema serikali yetu hii tuiamini sana, ifanye uchunguzi wa mambo haya ya utekaji na utesaji. Na sisi humu ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiuliza humu ndani nani haiamini hii serikali, hayupo atakayetokea, kwa sababu serikali hii ni yetu sote. Ndio maana tuko hapa tunaisimamia serikali, tuko hapa tunaishauri serikali. Lakini serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, inayotaka kuaminika ni lazima iwe wazi. Hivi kwa mfano Mwenyekiti, mtu aliyemtolea aliyotaka kumpiga risasi Mheshimiwa Nape hajulikani, serikali haimjui. Kama inamjua basi jitenge naye, kama haimjui iseme, lakini tunavyojua serikali inamjua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna makosa ya kijinai yametendwa katika nchi hii na watendaji wa serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ameingia kwenye chumba cha habari akitumia silaha. Kwa mujibu wa sheria zilizopo, ule ni unyang'anyi, wizi wa nguvu. Ameenda kupora CD za chumba cha habari. Kamera zimeonyesha. Tume ya Mheshimiwa Nape Nnauye imeripoti. Ripoti ya tume ya Mheshimiwa Nnauye imeundwa na waandishi wa habari na imekuwa submit kwa Mheshimiwa Waziri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anayetenda jinai, DPP yuko pale, moja ya majukumu yake ni kuendesha kesi za jinai mahakamani, lakini pia kuangalia ni nani anayetenda jinai, kuagiza DCI wafanye uchunguzi. Hiyo ndio kazi ya DPP. Sasa DPP yupo amenyamaza, polisi wapo wamenyamaza. Mtu anatumia jina ambalo sio lake, ametenda makosa mengine yenye adhabu ya zaidi ya miaka 30 gerezani. Watu wamekwenda mpaka Koromijo, wamekwenda nyumbani kwao, kijijini kwake, wamezungumza na mama yake, vyombo vya habari vimefika huko. Waziri Mkuu anasema tuiamini serikali. Tunaiamini kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini serikali lazima iwe wazi, iache double standard. Kuna watumishi wa umma, kuna watumishi wa umma kwenye nchi hii wamefukuzwa kazi, wengine wameshtakiwa, wamefungwa, lakini mtu mmoja anaitwa Paul Makonda, jina lake Daudi Bashite, anaachwa kwa sababu gani? Who is Makonda? Mtu anaingia kwenye chumba cha habari akiwa na silaha za moto na polisi. Who is Makonda? Who is Makonda? Halafu serikali inasema iaminike. Waandishi wa habari wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, halafu waziri wa habari ananyamaza, inasikitisha. Waziri wa habari ananyamaza, anaona waandishi wa habari wananyanyasika kwenye nchi hii, anatetea uhalifu. Halafu anasema tuamini serikali. Tunaaminije? Mtu kuna makosa zaidi ya 8 wanasheria wanasema. But rais wa chama cha wanasheria yuko humu ndani. TLS haichukui hatua dhidi ya Makonda. Tume za haki za binadamu haichukui hatua dhidi ya Makonda. Halafu mnasema serikali tuiamini. Bunge limenyamaza, linapigwa pini, linapigwa kufuri, lisizungumzie Makonda. Jamani, halafu mnasema tuamini serikali. Serikali inaaminikaje ikiwa imejifunika kwenye blanketi? Kutoa silaha ni kosa la jinai hadharani. Leo Kamishna Sirro amesema ni kosa la jinai. Nape ametolewa risasi silaha hadharani. Juzi watu wametoa silaha hadharani. Aliyetoa silaha Nape anamjua, dunia inamjua, vyombo vya habari vinamjua, waandishi wa habari ndio yake kwa Nape. Halafu mnasema
Asante.